Umetokea sehemu gani? Waweza kujua ni kwa sababu gani uko hapa? Kitu gani umefanya mpaka kufika sehemu hii? Umekuwa kiongozi sehemu mbalimbali. Unafikiri ni kitu gani kimekusababisha wewe kukwea nyaraka mbalimbali za uongozi sehemu ambazo unahusika kama mfanyabiashara? Naona pia kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo umewahi kuwa mwenyekiti wa vijana. Kitu gani kinakusababisha wewe kukwea hizo nyaraka za uongozi?
Kwa kweli kitu kikubwa sana ni utu wema. Yaani ili uishi vizuri duniani na upate mafanikio ni lazima uwapende wenzako. Kwa mimi wakati nimekuwa katibu kwanza wa vijana kata ya Ngarenaro, na baadaye nikawa mwenyekiti wa vijana kata ya Ngarenaro, na baadaye nikaja kuwa mjumbe wa kamati tendaji wilaya ya Arusha mjini, na baadaye nikaja kuwa mwenyekiti wa vijana wilaya ya Arusha mjini, na baadaye nikaja kuwa mjumbe wa mkutano mkuu taifa kuiwakilisha Arusha. Yote hayo ni watu walinipenda kutokana na jinsi ninavyoishi nao. Lakini kikubwa kuliko vyote nilichokigundua kwenye maisha ya duniani, usiwe mchoyo. Hata kama unao shilingi 500, usitoroke ukawaacha wenzako hapa studio ukaenda ukala mwenyewe. Ni bora mnunue miogo ya 500, mle wote, msishibe, lakini muwe mmejinusuru, msipate nini vidonda vya tumbo au msikae na njaa, kupooza kidogo. Sasa hiyo imenisaidia mimi sana kwenye siasa. Ni mwepesi wa kusaidia watu. Mtu anapokuwa na changamoto yake au shida yake, huwa mimi naibeba kwa nguvu zote.
Na mpenzi mtazamaji wa Redasa TV, kama ulivyosikia, moja kati ya mambo ambayo yamemsababisha Noeli kuendelea kusonga mbele ni kutokuwa mchoyo. Na anasema ametumia nafasi hiyo kuishi na watu wengine, na wenyewe wamekuwa wakimpendekeza na kumpa nafasi mbalimbali kama kiongozi wao. Tuachane sasa na mambo ya chama, turudi nyuma kidogo, wakati unafanya kazi mgodini pale. Ukiwa nafasi ya chini kabisa ndani ya migodi, unafikiri jambo gani ambalo limewahi kukukuta ambalo hutawahi kulisahau wakati ukifanya kama mchimbaji wa madini?
Kitu kimoja tu kikubwa ambacho ndo siwezi kukisahau maisha yangu yote na kilinifunza sana. Wakati mimi nafika Mererani, bangi ilikuwa inavutwa sana. Yaani kwa kiwango cha juu sana, sio kidogo. Lakini na mimi nilikuwa sijawahi, ni mtoto mtukutu, mtundu, lakini sikuwahi kuvuta bangi. Sasa siku moja jamaa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Museveni, yule jamaa wakawa wamesokota bangi kama kisadolini kizima, ile misokoto ile ya bangi, kisado kizima cha bangi. Sasa walipokuwa wamesokota zile bangi kisado, kwa hiyo wa kwanza anawasha ile bangi kule. Kwa hiyo mmejipanga watu kama 100 mstari, yani mmejipanga hivi. Kwa huyu wa kwanza ambaye amekaa na ile sado ya bangi anawasha ile bangi, alafu anampa huyu, huyu anampa huyu, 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 anasema mwenge hauvuki kijiji. Kwa ule mwenge hauvuki kijiji. Ikaja, ikaja, ikaja. Sasa ilipofika sehemu yangu, kumbuka kwamba mimi ni full training wa kickboxer. Kwa hiyo yani tukisema hata hawa jamaa yani wafanye kwa nguvu hawataniweza kwa sababu nina nini? Nina mafunzo. Kwa ule mwenge ulivyokuja ukafika kwa jamaa mmoja. Walimlazimisha sana kuvuta kabla hujanifikia mimi. Yule jamaa akavuta ile bangi. Sasa hiyo hiyo akalipuka. Akaanza kukimbia, akanyanyuka pale, sisi tukawa tunafikiri ni utani. Yule jamaa ninapokuambia mpaka leo ni kichaa. Yukogo hapa mjini. Alivutishwa bangi ya ajabu, ikamrusha kichwa kabisa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho ninakikumbuka mpaka leo. Lakini katika kukaa kwangu pale Mererani siku zote hizo sikuwahi kufanikiwa kuvuta bangi, japo nililazimishwa sana. Sasa ule ubabe wangu ndio ulinisababisha nisiweze kuonewa.
Unafikiri wakati ule mwenge unakuja, kitu gani kilikupa ujasiri kwamba mimi nimeamua kwenye maisha yangu sintatumia, na pale wako wengi, na kama unavyojua maisha ya Mererani siku zote yamekuwa yameambatana na ubabe?
Kitu gani kilikufanya ukawa jasiri na kukataa?
Mimi kitu kilichonipa ujasiri, kwa sababu nilienda na lengo moja tu. Sikuenda na lengo la kujifunza mambo mengine. Nilienda kwa lengo moja, na mimi nataka niwe na XR kama wenzangu, na mimi nataka niwe na nyumba kama wenzangu, na mimi nataka niwe na gari kama wenzangu, na mimi nataka niwe na maisha mazuri kama wenzangu wanavyokuja huku mtaani. Kwa kile kilichonipeleka ndicho nilichobaki nacho. Kwa hiyo sikutaka kujihusisha na kitu kingine chochote.
Kwenye maisha yako ya kawaida unapendelea vitu gani na gani?
Mimi kwa kweli kwa sasa hivi sina hobi. Nilikuwa ni mtu napenda kuangalia mpira, lakini baadaye nilikuja kuacha ushabiki wa mpira kwa sababu unauma sana. Mimi nilikuwa mshabiki wa Arsenal. Sasa Arsenal inapofungwa, nikifika nyumbani nashindwa kula. Nagombana na mke, yani siongei. Nikifika napitiliza kitandani, njoo kula, namwambia oh, usinisumbue. Sasa nikaona hii kitu mahali inanipeleka sio sawa, Arsenal inafungwa kila siku. Nikafika mahali nikajiuliza, je, nimewahi kumpenda Mungu kiwango hichi? Mbona naipenda Arsenal kuliko Mungu, wakati Mungu sometimes kuna mtu anaweza mtukana Mungu wala sikasiriki. Nilivyofikia hapo nikasema kwa sasa sihitaji tena kuwa mpenzi wa mpira, nikabaki na siasa na kusoma Biblia, ndio vitu viwili nilivyobaki navyo sasa.
Kwenye maongezi yako umeonyesha kwamba uko karibu sana na Mungu. Familia yako wewe na ukaribu na Mungu, nafikiri imeanzia kwa baba kule alipokuwa anafanya kazi mishonari, ama kitu gani kimekusababisha wewe kuja upande huu wa mapenzi yako wewe na muumba wako?
Unajua kitu kikubwa sana, babu yangu mimi kwa upande wa mama, wao wote walizaliwa hapa Ilboru, ndio kwao hapa, na kanisa la kwanza la Kiluteri Tanzania lilianzia hapa Ilboru. Sasa kanisa hili lilipoanza hapa Ilboru liliwafanya hao watu wote wa hapa wakamjua Mungu mapema. Kwa hiyo sisi tunazaliwa tunakuta tayari wazazi wetu wako kwenye imani ya dini, tofauti na watu wengine ambao tuliwakuta wao ni wapagani, lakini sisi tumezaliwa tumekuta imani hiyo, na wazazi walikuwa wako makini sana kutuelekeza kwenda kwenye mambo ya Mungu. Kwa hiyo hiyo ilitusaidia sisi kumjua Mungu mapema.
Na kuuliza swali moja, lakini utanipatia majibu mawili kama sio matatu. Unafikiri kule ambapo ulikuwepo Chadema, wakiulizwa kwamba Noel Olevaroya ni nani, watasemaje? Na upande ambao umehamia sasa hivi CCM watasemaje? Pia nyumbani pale ambapo unatoka, wewe ni mtu wa aina gani?
Kwa kweli mimi ni mtu wa kitofauti, sijisifii, lakini ukitafuta background yangu, mimi ni mtu wa kitofauti sana. Ni mtu ambaye sipendi makuu, ni mtu ambaye niko simple. Maisha yangu ni ya kawaida kabisa, hata kama nina kipato kiasi gani huwezi kujua. Yaani ninaweza nikawa nimepata riziki fulani na tukaendelea kuishi tu vile vile kama kawaida. Kama tulikuwa tunakula makanda 1000 tunakula hayo hayo. Sibadilishi mifumo, sio mtu wa disco, sio mtu wa klabu, sio mtu wa bar, sio mtu wa kwenda mahali popote. Mimi ni baba ambaye ninawapenda watoto wangu. Ninawahi sana nyumbani. Yaani ukinikuta saa 1 usiku barabarani ni bahati mbaya sana. Labda kulikuwa kuna function mahali ndo utanikuta huko. Lakini sio mtu wa mambo makubwa sana. Ni mtu tu wa kawaida, lakini naipenda familia yangu zaidi. Napenda kuwaangalia watoto wangu kuliko kitu chochote.
Starehe ilikuvutia lakini umeonekana kujitenga nayo. Unafikiri kitu gani umekifanya wewe kikaweza kukutenga wewe na yale mambo ambayo ulikuwa yamekufanya mpaka ukajikuta umefika Mererani?
Nilifanikiwa kujitenga na starehe, nilikuambia baada ya kuoa, kuwa na mke, majukumu yanaongezeka. Ukifikiria kulikuwa kuna ushindani mkubwa sana kwa sisi Wamasai wa kusomesha watoto. Si tulisoma shule za kawaida zinaitwa Kayumba. Sasa sisi hatukutaka watoto wetu na wao waje wasome zile shule tulizosoma au mazingira tuliyoyapitia sisi ya kuvaa tu shuka moja au kuvaa kaptula moja ambayo tulikuwa tunanunuliwa kaptula fulani zinaitwa Climplin na mashati yake, ambao ukikaa karibu na moto unaungua kabisa. Sasa ile suruali, zile kaptula na vitisheti vile tulikuwa tunanunuliwa kwa sababu vinakaa sana, ni vya plastiki haviishi, na ndio hicho unanunuliwa mwaka mzima. Sasa na kutembea miguu peku, viatu vilikuwa havipo miaka hiyo. Shule tunaenda miguu peku, hakuna kitu kinaitwa kiatu. Sasa mazingira yale niliyoyapitia mimi, nilitamani watoto wangu wasije kupitia hayo mazingira. Kwa baada ya kuoa nikasema lazima ni step down, vitu vingine niviache ili niweze kupambana na watoto wangu. Kwa hiyo ndio maana nikatoka kwenye starehe kabisa.
Naam. Naam. Ukiangalia picha hii inaweza labda ikakukumbusha wapi?
Nadhani picha hii inanikumbusha siku nimechaguliwa kuwa katibu mkuu wa wafanyabiashara wa madini katika mkoa wa Arusha.
Je, katika nafasi yako ambayo unahudumia kama kiongozi kwenye chama cha madini, haijawahi kukutishia? Kwa sababu kidogo biashara ya madini imekuwa ikiambatana na matukio ya ujambazi, unyang'anyi. Nafasi ambayo unayo haijawahi kuhatarisha uhai wako au maisha yako?
Nafasi nilionayo kwa sababu mimi ni mtu mwema na watu wananipenda. Yaani ukienda pale kwa wafanyabiashara wa madini, Noel ni mtu mwaminifu, kitu cha kwanza. Sijawahi kula kitu cha mtu. Sijawahi kuiba. Sijawahi kudhulumu. Sina yoyote yule ambaye anaweza akatoa comment mbaya kwangu kwamba kuna kitu chochote kibaya nimekifanya. Sasa ile inanipelekea mimi kuishi vizuri na kuwa salama kila wakati. Mambo mengi yanayowasababisha watu wengi kuingia kwenye matatizo katika dunia hii ni tamaa, kutamani cha mwenzako. Sasa unapotamani vitu vya watu, matokeo yake yule uliyemdhulumu yuko radhi kukufanya chochote ili aweze kupata ile haki yake. Sasa mimi Mungu amenisaidia, sina tamaa hiyo, narizika na kile cha kwangu kidogo ninachokipata, nakipangilia na maisha yanakwenda.
Naam. Noel ameongelea mambo mengi sana. Ameongelea mambo ya tamaa, dhulma, jitihada na mengi sana, na natumaini utakuwa na mengi mengi ambayo umejifunza kutokana na maisha yake Noel. Na kwa sasa ningemuuliza tu swali moja tukiwa tunaelekea kumalizia. Unafikiri kufanikiwa kwako ni kitu gani kimechangia? Ni juhudi zako binafsi au ni maombi ya familia na Mungu? Kitu gani kimekusaidia wewe kufanikiwa?
Kitu mimi ninachokijua katika maisha ya duniani, huwezi kufanikiwa pasipokuwa na madhabahu unayoitegemea, ima madhabahu ya Mungu au madhabahu ya kichawi. Huwezi kufanikiwa kabisa duniani bila kuwa na vitu hivi viwili, ima uamue kumtumikia Mungu au uamue kumtumikia shetani. Na ukiamua kumtumikia shetani, mtumikie kwa nguvu zako zote, utafanikiwa sana, lakini mafanikio yake ni ya kitambo tu. Au ima uamue kuifuata njia ya Mungu na kufuata kanuni na utaratibu Mungu aliouweka, utafanikiwa sana na mafanikio hayo yatadumu milele, vizazi hata vizazi. Sasa kwa mimi binafsi kama Noel, ninamtegemea Mungu aliye hai. Maisha yangu yote ninategemea kwenye maombi. Maombi yamenisaidia mimi kwa viwango vikubwa sana. Ninapitia challenge nyingi za kimaisha, lakini nikienda kwenye maombi navuka. Kwa hiyo mimi ni wasii vijana wenzangu, ili uweze kufanikiwa ni lazima uwe na madhabahu unayoitegemea, ima madhabahu ya Mungu au madhabahu ya shetani. Mungu ni roho na shetani ni roho. Sasa ni wewe unachagua kipi, lakini kama hauna mahali popote unapotegemea, mafanikio ni ngumu sana. Wewe utakuwa punching bag ya wengine. Huyu akiomba maombi yake yanakufunika wewe, huyu akienda kwa washirikina inakuzima wewe. Kwa hiyo wewe unakuwa katikati. Biblia inasema ni heri kuwa wa moto au wa baridi kuliko kuwa vuguvugu, maana ukiwa vuguvugu atakutapika. Kwa hiyo ukiamua kuwa mfuasi wa shetani, kuwa mfuasi wa shetani kabisa. Usiende kanisani wala usifanye mambo ya Mungu, utafanikiwa. Na ukiamua kuwa mtu wa Mungu, fuata yale yaliyo mapenzi ya Mungu, kusaidia watu na kutenda yaliyo mema katika maisha ya duniani, utafanikiwa kwa viwango vya juu sana.
Shukrani sana kaka kwa kufika studio zetu.
Mpenzi wa Redasa TV, hii hapa ni Who Are You, na kama ulivyoona siku ya leo tulikuwepo naye Noel Olevaroya, naye ametueleza mengi mengi ambayo amepitia kwenye maisha yake. Natumaini utakuwa na mengi mengi ya kujifunza kupitia kwenye mambo ambayo ameongelea. Kumbuka tu waweza kufuatilia Redasa kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Redasa Production. Pia kipindi hichi kinapatikana sehemu hizo Redasa Production. Usisahau kusubscribe uendelee kupata mengi mengi ambayo tunakuandalia. Karibu tena wakati ujao. Unaitwa nani? Umetokea sehemu gani? Waweza kujua ni kwa sababu gani uko hapa? Kitu gani umefanya mpaka kufika sehemu hii?